Pale Mungu ameniweka. Unaona, hii neema Mungu amenipatia. Enye kupata dem through sasa ni ngumu.
Swali yangu ni Kibe ameweza kusema yule mwanamke, yule bibi yake yani, ana fake yani. So Steve anaweza tuambia, anaweza tueleza, najua hiyo video aliiona hiyo ya Kibe.
Okay. Mwenyezi wa Mungu kwa siku ya leo bwana, siku yake Steve bwana ndo kama manake, au sio? Ndo manake leo ni siku yake na ndo hivyo tunashukuru sana all the media ku come through for him manze, you know what he's been through all that time, una get. So hope yani tuta get what is needed all around, si ndio? Maswali kila kitu tuko fresh, si tutajibu tu yani. Na ndo hivyo yani Steve salamia mafans yani siku mingi yani.
Manze, mafans manze. Nashukuru sana kwa hiyo support manze. Mmekuwa nami tangu nianze, tangu nitoe mihadarati mpaka sasa hivi. Mmekuwa nami na Mungu abariki. Sasa hii niko hapa, nilikuwa nataka niwajulishe kwamba Stivo Simple Boy nimerudi tena na nimeanza upya. Sasa niko kwa new management inaitwa MIB. So mengi mengi tutaongea kuhusiana na mambo ya MIB, kuhusiana pia na mziki, vile ambavyo imekuwa, what happened hizo miaka zote ni Stivo Simple Boy alipotea kimziki ama kitu gani alikuwa anafanya. Mimi kenye nawaambia kwamba mimi sijapotea kwa mziki, bado kulikuwa na changamoto kadhaa ndo bado tulikuwa tunatatua, tuone vile mambo itakuwa. So mimi nimerudi kwa mziki na kesho maybe majaliwa nita release kitu kipya. Ikitoka watu wa like, wa comment na wa share. Ama vipi?
Labda Steve tuambie, umesema uko kwa new management.
Alafu tuna kidogo tu tumintroduce pia kuna brother yake hapo mkubwa who has been taking him through the journey currently, eh? After what has happened in Made in Kibera. So pia anaweza jiintroduce, talk na volume tu.
Okay, habari zenyu? Okay, I'm Frederick Onyango Adera. I am the brother to Stivo Simple Boy. Yeah, there has been a lot going on since the last time you heard about him, or you heard of him on the net. So we heard that he was going through a lot from his previous management. And so as a family, we had to come in. And so the family chose me to oversee him or manage him for that matter, therefore. So my first task was to look for a management that had the same vision, had the same passion, had the same desire as him. We had a lot of people to go through, a lot of stables came through, one thing to work with him. But we chanced upon Vaga and his production house, Men in Business. So from that time, it's not a journey that has just started now. We have been working for at least 2 months now together. So we did not want to surprise you guys or give you something that was half-baked. So it has taken time because something good has to take time. And now I believe we are ready. That's why we have called you here as a media to alert you on the new thing that is going to happen. So I'm just here to help management, but the main person or the main thing, the main man is going to manage him from now henceforth is our brother, Mr. Vaga. In the same note, let me take this opportunity to talk to the people of Made in Kibera and the Kiga Group at large. The decision we made to kind of cut links with you was not made out of personal decision, but it was made out of business decision. Nothing personal. We respect you. The far you brought my brother, we cannot take it lightly. You are the people who introduced him to the world, and for that we'll forever be grateful. But in life, as usual, they say life is a life of parting. If not here now, then hereafter. So we parted ways, but we believe that in the future, when our paths cross, we shall still work together. It was nothing personal. I hope we still remain to be friends. But the decision that we made to join or to work with the men, men, men in business was a business decision and nothing personal, I repeat. So we wish you all the best in your future endeavors. As we believe and as we hope, you will also wish us the same. Otherwise, thank you very much.
Haya, maswali zinaweza anza kuja hapa fresh.
Okay, Stivo, labda kwa ufupi tu tueleze kuhusiana na kenye brother yako amegusia.
Naam.
Sababu kubwa yenye ilisababisha wewe kuachana na your former management na ukaamua kujoin the new management.
First of all ni kuelewana. Kulingana kwa kupitia mambo na hela kama hizo na yani kujisimama kibinafsi pia.
Ukisema hela unamaanisha nini?
So naweza msaidia hapo.
Yani okay.
Okay.
Okay, kama ndugu zake na kama familia tuliangalia jina yake kwa mtandao na ulimwenguni. Sasa ulikuwa unaangalia pahali jina iko na pahali mapato yako yalikuwa yaambatani. Kwa hivyo tukachukua muda, mimi na mandugu zangu ambao kwa saizi hawako hapa, tukaenda hadi katika ofisi za Page Kibera, tukaanza kuulizia, ndio walijielezea. Kwa hivyo siwezi sema makosa iko makosa, lakini kile kitu tulikuwa tunaona ni kwamba ndugu yangu kidogo jina kidogo ilikuwa ilingeni mapato. So tulipoongea na yeye, so huu uamuzi hatujamwamulia kama familia, bali mwenyewe tulipomuuliza, unaona unaweza jaribu kwingine ambapo unaona unaweza faidika. Alipotupa hiyo fursa, tukaamua kwamba mimi sasa mimi nikatwikwa hilo jukumu la kuweza kumtafutia another stable ambaye anaweza fanya nao kazi. So hatukutafuta MIB vile, lakini watu kumekuwa na uvumi ya kwamba Stivo pengine uvumi ulisikika ya kwamba Stivo ameachana na management yake ya kwanza, na watu wengi kutoka hapo walianza kumtafuta. Lakini sasa sisi niliketi chini na wengi, kwa hivyo na mimi nilichukua ile jukumu la kumsaidia ili aweze kunawiri kupitia talanta yake ya usanii. Ndio maana sasa mimi yeye alinipa tu ruhusa kumtafutia ule mtu ambaye atamsaidia kuweza kukuza kipaji chake cha muziki na kuweza pia kunufaika katika hiyo njia. Kwa maana as much as unatumbuiza watu, lakini wewe pia faida lazima pia ufaidike. Kwa maana mimi kulingana mimi ndugu yangu, hili ni talanta lake. Na talanta tu haitakuwa ni talanta ambayo ni inanufaisha wengine na yeye mwenyewe haikunufaishi. Kwa hivyo tulipogundua kwamba alipokuwa kule kulikuwa kumnufaishi, na tulipoongea na watu wa Men in Business tuliwaambia tamaa na matarajio yetu, na wakasema wanazatimiza. Ndio maana tukaongea na wao na tukaelewana kwamba kuanzia, nimesema ni kwa muda wa miezi miwili tumekuwa tukifanya kazi na wao, na mengi ambayo mengi tuko kutoka hapa. Hii tu ilikuwa ni katika maybe kuiweka katika hali ya uwazi yale ambayo yamekuwa yakifanyika katika maybe nyuma ya pazia. Lakini sasa kutoka hapa msanii anarudi katika sanaa, na pia mambo mengi ambapo pengine mambo kama social media, Facebook, Twitter, WhatsApp zote atakuwa na mpya. Ni kama anaanza upya tena. Lakini sasa tunadhani kwamba huu mwanzo hata kuja tena anza tena, bali huu mwanzo ambao sasa ataanza utakuwa ule mwanzo ambao utaweza kumnufaisha kama msanii na kama mtu binafsi.
Okay, naweza uliza swali kuhusu hiyo story ya hizo social media handles. Ile hizo social media handles zake zilibaki huko Kibra, si ndio?
Ndio.
So tulikuwa tunauliza, mi nauliza hii mpya ambaye anaanza leo itakuwa na management ama itakuwa na yeye?
Haya, fresh. Hope hiyo swali mimi nitaijibu mimi fresh. Ukipata kwa sana Stivo account zake tulipofanya research zilikuwa zinaraniwa na watu wengi sana. Mpaka sasa unapata hata management yao wenyewe hawajui nani ako na account. Unanipata? So waga huu si msanii wa kwanza mimi kufanya naye kazi. I think 2020 nilifanya kazi na kina Madoto wa Kanairo, Gota City. And for an artist to prosper, you don't have to deny him his rights. His nini, accounts like social media, that's an artist's right, yeah? So huwaga tu mna agree and according to the law, you agree and come into a central point of agreement and give the account. So I think Made in Kibera hiyo ndo hawakupata kuelewa yani kabisa, yani ni vipi watafanya, sababu hao walikuwa wanaangalia
Your phone's in airplane mode, so I can't help you with that at the moment.
kama walikuwa wanataka hela Walitulizia sisi MIB walikuwa wanataka hela. So sisi tukauliza, how much do you want? You can name your price. Like, wakashindwa kuname the price. So we saw this guy were wasting our time, but we want to assure Kenyans, na mafans wote wa Stivo, as much as our contract will die, ama as much as our contract will get finished with him, I think account zake he has the right to just give you the account, all the Instagram and everything. He runs his Instagram. Yeye ndo ana post yeye mwenyewe. Yeah.
Alafu hiyo contract ni ya miaka ngapi hivi? Just nielewe.
Contract ni ya 2 years. It's renewable because also in terms of us, in terms of business, there's a you make sure you have a period where an artist will build himself and the company will build itself. So you have to weigh, because always the first year is putting a lot of investment on the artist. And then on the second year, we start making all the returns. Get? Once we achieve all the goals for the artist that we wrote down and we achieve also our goals, then it's free. If you want to renew the contract, fine. If you want to leave for another label, it's fine.
Yes, so regarding the accounts, tumeona like they have not changed the names of the Stivo Simple Boy.
Yeah. Yeah.
So kama YouTube channel ya Stivo Simple Boy bado kuna ile ingine. Are they willing to change the name if they are remaining with the accounts?
I've wrote them some emails. So, okay, the management is writing them some email. The marketing director is writing an emails to Made in Kibera. And I think we've sent one of our representative to meet them on that because it's bringing a lot of confusion. And we're trying to push the artist and they're also trying to push other things on our behind. But we just want to assure Kenyans and his fans that he has a new YouTube, he has a new Instagram, he has a new Twitter, he has a new Facebook. So, which is Stivo Simple Boy 8, 8 for Kibera. So, the talk is ongoing because kuna vitu mingi bado tunazungumza na wale Made in Kibera, but we haven't come to a central agreement. But on start, we will just start pushing the artists because also our time is limited. You see, election is coming and we're just recovering from the COVID-19 and the financial issues has been there. So we want to catch up with other artists also.
So my question goes to Stivo. You mentioned about a contract. So Stivo, umesign contract, na kama umesign, ni contract ulielewa ama ulisign tu?
Ya Made in Kibera.
No, MIB.
Ni contract nimeelewa. So nimeelewa hiyo contract, so tufanye kazi pamoja na pia mafans pia wazidi pia kusupport na mambo itakuwa fresh.
Na ulikuwa umesign any na MIB? I mean na Made in Kibera.
Hapana.
Uko umesign contract?
Eh.
Stivo, I have a question. Eh? Recently about your relationship kumekuwa na issue kidogo. Tumeona pale Pretty kuna venye alikuwa ameleta shida because of Andasa. So tungetaka uambie Wakenya, was it a video shoot ama ilikuwa ni ukweli ama what was really the real thing?
Okay, mambo na mapenzi hiyo itabidi nitawabook mapema tukuje niongee next time.
Sawa sawa.
Do you have a song with Adasa?
Ala.
Amna nyimbo.
Hiyo labda tutafikiria in future.
Okay.
Kitu watu ambao watu wakuelewa, Stivo alienda Coast sababu ya kurelax his mind. This guy was depressed. And as a label, a artist mental health is very important because he's the one who has employed us. We are working for Stivo. Stivo is not working for us. Yeye ndiye ametupatia kazi, so we have to make sure he's okay. He's our boss. So ndo manake alienda Coast kujivinjari kidogo, atulize akili kwa zile sababu ukiangalia kwenye media, yani issues zimekuwa zikimfuata back to back, management, relationship, and so he went there to have fun, you know, get. So an issue with Adasa, like Adasa is an artist we met at the beach and everything, I get, yeah. Artists vibe, you know, so hatuwezi mambo yake relationship tuna manage kisanii, lakini yeye kimapenzi, yani Dangote Chibu, yes, nyinyi mnajua fresh, Mwanaume huyu, Simba huyu, hatari sana yani. Yeah.
Niko na swali hapa hivi. Mi naitwa MC Joshua kutoka Fagilia TV. Swali yangu ni Kibe ameweza kusema yule mwanamke yule bibi yake yani ana fake yani. So Steve anaweza tuambia, anaweza tueleza, najua hiyo video aliiona hiyo Ya Kibe.
Okay. Tumekuwa tukim prevent from the social media because ilikuwa ina affect ye ku come studio ku record. And he has a project, like we only have like 4 hours to finish the project and to release it tomorrow. So we have been keeping him out of social media. Yeye anasikia tu tunamwambia, "Hey, bazangu una trend. Unaweza rada." So we've keeping away of that. And I think everybody knows what faking is. And me personally, I saw the video and okay, Steve akiposti, yeye aliposti venye mtu ametoka kujibamba, like hii ni new life, hakuwa amezoea, unapata. So akaposti tu na advice, sababu aliandika pale, hata ukiona aliandika advice, alisema mwanamke si nahitaji ngongi.
Gongi, mwanamke si gongingo, bali ni tabia.
Ngongingo ni hiyo ni slang yake, una get. So aliandika kama mawaidha, una fresh, na I think the other lady saw and akaitake so personal. Unajua mademu yani tu wewe unaelewa ya.
Yaani huyu dem nikaa namdai, nikaa nadai Steve.
Okay, in short, kuna swali hapa ningependa tu Steve utujibu yes or no, eh?
Yeah.
Are you seeing someone?
Who is not in this case.
Enyewe wacha niseme ukweli. Unajua pesa hii pale Mungu ameniweka. Si unaona? Hii neema Mungu amenipatia. Enyewe kupata dem through sasa ni ngumu.